Katika eneo la kiungo, kwa nini timu inakosa ubunifu? Katika eneo la kiungo pale anacheza Morris Abraham. Sio? Ukimwangalia Morris Abraham anaenjoy kucheza as number 10 sana. Kama sio number 10 anacheza kama winga. Yaani ukimweka katika hizo position mbili, Morris Abraham anakupa ubora ambao unautaka.
Ana enjoy zaidi.
Ndio maana mara nyingi ukiangalia Simba ikiwa inacheza, unamuona Morris Abraham anajitenga na eneo la kiungo. Unakuta yupo juu kabisa. Anakuwa miongoni mwa viungo washambuliaji na sio kiungo mkabaji kama ambavyo inahitajika, kwa maana ya kwamba Kagoma apoke mipira then Kagoma ampe yeye, afu yeye aconnect na wale viungo wa juu. Umuone Morris Abraham akifanya hiyo kazi, anaenda moja kwa moja katika position ya namba 10 kwa sababu ndio eneo ambalo amezoea kucheza, ama utamwona anasogea pembeni kucheza kama winga kwa sababu ndio eneo ambalo pia anaenjoy kucheza zaidi.
Ana enjoy zaidi.
Kwa hiyo nadhani mwalimu anapaswa kuangalia sasa option, kwa sababu katika eneo la kiungo ana Nabi Kamara.
Ana Nabi Kamara, Yusuf Kagoma.
Yes, Nabi Kamara miongoni mwa connector mzuri sana. Anacheza kama namba 8, connector mzuri sana. Anaweza akapacha na Kagoma vizuri, kwa maana ya kwamba Kagoma kazi yake kubwa inakuwa ni kupoka mipira, alafu then akishapoka mipira anampatia Nabi Kamara ambaye yeye atakuwa na connect sasa.
Anakuwa na surprise sasa.
Yes, ana connect ile build up ambayo imeanzia chini kwa kina Anicet Aula, Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, akina Kibabage na akina Selman Mwalimu.
Na wakina Anset Yaura. Tageye.
Au akiwepo Alassane Kante Maodo pia ana uwezo wa kucheza katika hiyo namba. Unajua kwa nini mwalimu anamforce Morris Abraham? Kwa sababu Alassane Kante Maodo ana kadi nyekundu, anakosa baadhi ya michezo, sio? Lakini mwalimu hajaweka imani sana kwa Nabi Kamara kama ambavyo Fadlu Davids alikuwa ameweka imani, kama ambavyo Dimitar Pantev alikuwa ameweka imani.
Imani.
That's why pia unamuona mwalimu anamtumia Morris Abraham, lakini kiukweli katika eneo la namba 8 Morris Abraham hafiti
Sawa. Tuitazame kikosi cha KMC. Wamekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Wali kama waliamka hivyo wakapata ushindi, lakini katika mchezo wa jana pia wamepotea. Huwezi kuwahukumu sana kufungwa na Simba, lakini kwa aina ya the way mwenendo wao wa KMC unafikirisha sana. Kuna baadhi ya doti doti nilizisikia kati mwalimu anawakoromea wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo siku ya jana katika mchezo wao dhidi ya Simba. Unajua ukiwa vyumbani huwezi kuzungumza kama ukiwa kwenye media zone kuweza kuzungumza.
kwenye press. Yes.
Unadhani fakta zile ambazo tumezisikia siku ya jana ni miongoni mwa kinachowatafuna KMC?
Yeah, timu ili iweze kupata ushindi kuna mambo mengi sana. Ukiachilia mbali kipaji cha mchezaji, kuna mambo mengi sana nje ya uwanja. Namna gani wachezaji wanaishi. Unajua hiyo ni factor kubwa sana. Aliwahi kuzungumza Bwana Ali Samatta akasema, unajua barani Ulaya hakuna desturi ya kuwaweka wachezaji kambini. Hakuna.
Mtu anatoka nyumbani
Mtu anatoka nyumbani kwenye familia yake, anakula chakula na familia yake, anakuja mazoezi. Anatoka kwa hiyo, yani anatoka kwenye familia yake, limebaki labda kama masaa mawili kuelekea katika mchezo, ndo anakutana kwenye kambi kujiandaa kwenda katika uwanja.
katika uwanjani.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Mchezaji lazima awe na self awareness. Lazima ajitambue mwenyewe kwamba mimi ni nani, ninataka nini.
Na tumeona pia hata kwa Cristiano Ronaldo kwenye moja ya interview aliyofanya alizungumzia swala zima la kuwa na mtu ambaye anampangilia vyakula, mazoezi. Of course mchezaji mkubwa ana vitu vingi, lakini hata sisi ambao tunajitafuta, unajua mchezaji wa KMC ni tofauti na mchezaji wa Simba.
Of course.
Yaani mchezaji wa KMC leo huwezi kumfananisha na Mwangosi ambaye anacheza Simba. Yaani kuna baadhi tu ya vitu ambavyo huyu atakuwa na kopi kwa wachezaji wakubwa, lakini pale KMC mnakuwa mpo yani kama level moja ambao na nyinyi mnatamani kwenda Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars, watu ambao kidogo wana misuli.
Yeah.
Lakini naona kama maisha ya nje ya uwanja ya Kinondoni, Sinza, Magomeni yanawatesa. Tumeshuhudia jana ndugu yangu,
Of course, yani ndo sababu kubwa ambayo inaimaliza KMC. Uwezo ukasema ni asilimia kubwa ya wachezaji. Yani ukasema kwamba ni wachezaji.
au kwa jana, kwa sababu ndo wao wamemaliza. Unajua wao washamaliza mzunguko wa raundi ya kwanza, washamaliza mzunguko wa raundi ya kwanza.
No. Yani hiyo yes wamemaliza, lakini haiwezi kawa kama fact ya kusema kwamba wafanye kile ambacho walikuwa wanakifanya siku ya jana. Sio, unaelewa?
Walikuwa wanafanya nini kwenye jana?
Jana walikuwa yani kila maua yakipita wanasimamisha kaka.
Sasa wamemaliza kambi.
No, wamenifikirisha jana. Unajua
Na hapa tulipo ndo timu yetu.
yes, unajua mchezaji Kama unataka kufanya makubwa, tuko tunazungumza hapa, lazima ujitunze. Hiyo ndo siri kubwa. Sasa unajitunza vipi? Ni kuavoid starehe. Yaani ukiendekeza starehe, jua kwamba performance yako uwanjani itakuwa ndogo.
Lazima idrop.
Hiyo ndo siri kwa mchezaji, na aishawahi kuzungumza Cristiano Ronaldo, anazungumza kama legend wa mpira, anazungumza kama mchezaji ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika football.
Makubwa.
Kwa hiyo akikwambia kwamba unapaswa kujitunza na kuavoid starehe, anajua madhara ya starehe, kwa maana ya kwamba
Haya amewakuta mfano hayo akina Jesse Lingard.
yes, hauwezi ukadumu sana, huwezi ukadumu sana katika kiwanja.
Unakuwa na talent lakini starehe zinakuangamiza.
Tunaweza tukatoa mifano ambayo ina uhalisia. Iliwahi kutokea scenario pale Simba kipindi cha Patrick Aussems, sio? Kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wanaonekana sana kwenye viwanja, watu wakaanza kudoubt, wanasema inawezekana vipi?
Kidimbwi.
Yani hao wachezaji tunakutana nao viwanja, yani tunapishana nao usiku umeenda. Mwisho wa siku wakiingia uwanjani hawa deliver the best.
Yes.
Wakaja wakagundua kwamba uhuru umefanyaje, umepitiliza.
Umepitiliza.
Na ikawa sababu ya Patrick Aussems kuondoka Simba, kwa sababu ilionekana kama haweki ukali sana kwa wachezaji. The same scenario kwa Miguel Gamondi pia. Unajua hawa makocha wazungu bana, kitu kikubwa ambacho mimi nakiheshimu kutoka kwao, wanaheshimu uhuru wa mtu. Yaani wanaamini wale wachezaji ambao wako pale wanajielewa, wanajua kujimaintain wenyewe.
Yes.
That's why pia unakuta wanawachia ile free hawawabani. Ila hawa makocha wa Kitanzania wanajua kabisa hawa wachezaji wetu hawa tukiwaachia uhuru sana hawa, kesho wanakuja uwanjani ametepeta. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inawafanya KMC kama hawatabadilika kama ambavyo umesema.
Maana wakirejea wanarejea kwenye raundi ya 16.
Yes, kwa maana ya mzunguko wa pili sasa
Na ukiangalia wanaburuza mkia.
alama 8. Kama hawatabadilika kuna hatihati kubwa sana ya wao kuweza kushuka daraja msimu huu. Kuna mabadiliko makubwa sana kuanzia kwa uongozi.
Mimi nawaona kwa sababu hawawezi kufanya usajili cha kwanza. Ndio dirisha lishafungwa.
Wanaweza wakabadilisha atmosphere ya kikosi, kwa maana viongozi wakaweka sheria kali.
Yaani kama mwalimu anasema kama mnitaki semeni niondoke, kuna nini tena?
Sasa kwa mazingira ambayo anayaona
Tani. Unaona kabisa kuna vitu haviendi. Yaani mwalimu kile ambacho anafanya anachokiapply mazoezini, ukija kwenye mechi uwanja wa nyumbani, mashabiki wa kwako, viongozi wanakuona, mabosi wanakuona, lakini bado deliver kile ambacho mwalimu anakiapply katika pitch ya mazoezi.
kaka, wachezaji wanatepeta.